Mimi nikiwa Sabasaba nahangaika kwa ajili ya familia yangu na yeye. Nikapigiwa simu kwa sababu of course najua kama kuna habari zisikiaga mume wangu amezaa na mwanamke. Mimi nikaikataa, lakini maneno yapo. Siku nimepigiwa simu nikampigia mume wangu, nikamwambia mume wangu, salamu aleikum, kuna habari nimeisikia, kuna dada umezaa naye yuko Afrika, Afrikana sijui Afrika sana. Je, hii habari vipi? Unajua alichonijibu? Sidhani kama mume na au mke anaweza kumjibu hivyo mke wake. Kanijibu, ndio. Wewe si hutaki kuzaa na mimi? Ndio nimezaa ndio. Niliingia kwenye gari nikalia. Nikasema Uchebe anatija kunijibu namna hii? Yule mume wangu. Akasema sawa. Nikamaliza biashara yangu saa 6 fulani nikarudi hapa. Nikapaki gari hapo nyuma. Nikaingia na nikuta anacheza PlayStation. Nakumbuka PlayStation nimenunulia mimi kutoka Oman. Nikamwambia salamu alaykum, yao. Hakuitikia. Salamu alaykum mara ya pili, hakuitikia. Yuko busy anacheza PlayStation tena. Nikasema sawa, kwa sababu nimechoka, ikaeka kama mnavyojua ikaeka za Sabasaba. Nikajilaza kwenye kiti kiko ndani cha njano huko VIP. Siza, nimelala zangu hivi hapa ndani kuna kabeti ambako nilikuwa naekea pesa zangu za Sabasaba. Kwa nilikuwa niliuza sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimelala hivi. Niliamshwa na ngumi ya sikio moja babu kubwa. Kastuka kaka. Sijakaa mimi kaka ngumi nyingine. Nisikilize. Ananiambia. Na alivyo na sura ngumu yule kaka. Alafu mwangalia akikasirika. Wewe ulichokuwa unaniambia kwenye simu ongea hapa na mimi. Ha? Nikamwambia nilichokuwa nakwambia nilivyokuambia hivyo na nimekuita kuamsha na mimi nimekusemesha nataka kuongea, hutaki kuongea na mimi. Naomba nimetaka kulala. Sijamaliza kujibu nimekula ngumi ya mbavu. Nikatapika. Nikainuka, nikamkaa, nikamwambia mume wangu nalia na maumivu huku nasikia masikio nafanya zii, huku nafanya zii. Nikamwambia mume wangu, kwa nini unanipiga namna hii? Kwa nini? Nimekukosea kitu gani? Kukuuliza haya mambo unanipiga hivi? Hujali unavyonipiga hivi, huangalii wala kuonea huruma. Siza, kauli alioniambia ndio kauli imemwacha mimi nimwache Uchebe. Sikujali. Alinijibu, narudia tena, nimeshapiga mara 26.
Sio ngumi.
Ile ilikuwa 27 kwenda 30. Alinijibu hivi, watoto si wa kwako, kwani wa kwangu. Nilijiangalia nikasema, Mungu wangu, na niko ndani peke yangu, na mara nyingi akinipiga mara nyingi nakuwaga peke yangu, sina msaada. Huyu mwanaume hajali watoto wangu. Can you imagine sasa mimi nahangaika kwa ajili ya watoto wangu every time, every day. Na sacrifice kwa ajili ya watoto wangu wasome vizuri, wapate hela. Alivyonipiga vile, alafu hakujali, niliumia. Nikatoka nje, kamkuta kuna kaka anaitwa Julo, rafiki yake Chege. Wote walikuwa wanasikia ugomvi humu ndani, anaponipiga na Nikamwambia Shishi, nasikia unapigwa ndani. Nikamwambia ndio nimepigwa. Nikamwambia naomba tafadhali nichukue, siwezi kuendesha gari, nipeleke kwa Ana kwangu, saizi ni mbali usiku. Ana moyo, anakaa hapo kwa na manga. Ni mdogo wangu ambaye amekuwa akishuhudia matukio yangu mengi sana ninayofanyiwa na ukaka. Sio mimi, ya marafiki wengi wa karibu wanajua, wengi kutaka kuambia wazungumzie ukaka, anazungumza anamzungumzia vibaya kwa ajili ya vitendo anavyonifanyia. Hatusemi tu, tunaishiaga anaishi. Unanielewa sisi? Nikaenda kwa Ana. Nilipofika kwa Ana nikamwambia Ana, akaniona nimevimba masikio. Nikamwambia nimepigwa, nikamwelezea situation. Nikamwambia chukua simu yako, mtumie mume wangu message kwamba niko kwako. Mara nyingi kwa wanawasiliana. Akamtumia, Shishi kaja hapa umempiga, yuko nyumbani. Yule kaka hakujibu message. Ni jeuri najua, ni jeuri sana. Nisha nipiga nikalazwa hapo kuja hospitali. Na bado namsamehe. Hakuna mtu alikuwa anajua chochote kwenye maisha yangu, lakini nilikuwa naonyesha niko hapa. Na kumjengea yeye kuonekana ni mtu fulani, lakini sio kweli, nimesema ukweli.
Si unanielewa? Nikalala siku ya kwanza ambayo tukuamkia tarehe 7, kuamkia siku ya nane nane, amini ya saba sita kuamkia tarehe 7. Siwezi kulala ambako ni mimi nitalala wapi yeye yupo. Unanielewa? Nikajikaza asubuhi, nikatafuta mahali nikavaa, nikaenda hospitali, nikapata dawa. Nikaenda kazini saba saba. Unanielewa? Hakuna mtu alikuwa anajua kama mimi na matatizo. Hakuna zaidi ya Ana na watu waliokuwa hapa ofisini. Hakunipigia simu kuniuliza hata Shishi umelala wapi, unaumwa nini. Aliuliza tu kijana wangu mmoja anaitwa Rama hapa, akamwambia Shishi kaenda wapi? Anauliza sio amenipigia mimi. Akanambia kwani unampiga sana sister mara nyingi. Mambo ya house, mambo usio anawaambia sasa mimi vijana wananieleza. Basi mimi kesho yake pia tena sikurudi tena kwa kulala, nikalala kwa Ana mdogo wangu. Umenielewa? Siwezi kulala na mtu ambaye ananipiga na kunionia na kunitesa namna ile. Unalalaje? Ajia kama amekupangia kukuua, utabaki unalala. Nikaona sasa nahangaika kwa ajili ya watoto wangu. Hata yeye namhangaikia mpaka ameseto pale, ni mimi. Hakuna yeyote alimchangia. Ni mimi hapa kwa nguvu yangu ya mwanamke, sio yeye. Na bado alikuwa ananitesa na kuninyanyasa. Si yani ni sijui nikueleze vipi. Yani mateso yake ni ya ngumi na usaliti. Ni msaliti sana na anakataa na kuwapia na kwamba anashika na masaafu. Sio mimi, watu hawakupea, watu penda, nataka tuachane mke wangu. Mimi nasema na nyamaza. Nasema nikiachana, nasema no. Sitakubali. Lazima nipase sauti kwa wanawake wenzangu. Najua kuna wanawake leo hii wengi wanapitia matatizo kama ambayo nimepitia mimi na hawajai kusema, na wapo mpaka dakika wengine hawathubutu kusema. Watakufa. Amkeni, this is time.